Oi, inakuaje? Karibu tena kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Schneider himself au Schneider Infos kwenye Instagram, naenda kama hivyo. Na kuhusiana na sauti yangu tutavumiliana kidogo, ila kwa sasa nipo hapa kwa ajili ya kupa updates na kupa michongo yote ya habari za kiburudani ambazo zimetufikia na zimetokea katika siku hii ya leo. Na tukirudi kwenye story ambayo tutakiwa tukufikishie hapo ulipo ni kuhusiana na swala zima la Bernard Paulo Ben Pol Benham ambaye siku ya jana ameiteka mitandao ya kijamii na watu wa Jamhuri ya Mitandaoni baada ya kuachia picha zake ambazo zinaonekana yupo msikitini na taarifa zinasema amebadilisha dini na kuwa Muislamu. Tukipita na hiyo story inasema kuwa msanii wa R&B Bongo Ben Pol ameshtua wengi baada ya kubadilisha dini na kuhamia kwenye Uislamu, ambapo ameposti picha akiwa amevaa kanzu katika msikiti wa Maamur uliopo maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam chini ya shehe mkuu wa msikiti huo Sheikh Isa Othman Isa. Sasa kupitia katika picha hiyo Ben Pol ameandika kuwa Bismillahi Rahmani Rahim, alafu akaandika tarehe ya siku ambayo amebadilisha dini ambayo ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020, alafu akamalizia na alama za kushukuru. Na ukiachilia mbali hilo, ukipitia katika Insta story ya Ben Pol utakuta ameshare picha ambayo inaonyesha cheti chake kuhusiana na makubaliano na tamko la kubadilisha dini kwenda kwenye Uislamu. Kupitia cheti hicho tukinukuu, kinasema kuwa makubaliano ya kubadilisha dini kuingia kwenye Uislamu. Jina la zamani limeandikwa Benadi Paulo Mnyanganga. Dini aliyokuwa ni Ukristo, kabila lake ni Mgogo. Jina lake jipya la Kiislamu limeandikwa Benham Paulo Mnyanganga na inaonyesha ameslimu mbele ya Sheikh Isa Othman Isa, na tarehe ya kusilimu kwake ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 10 2020. Mahali anapoishi imeandikwa ni Mbezi Beach. Mahali pa kusilimu ilikuwa ni Masjid Maamur, na taaluma yake imeandikwa ni biashara, na kuna saini pale za Ben Pol katika cheti hicho kipya cha makubaliano ya kubadilisha dini ya kuingia katika Uislamu. Sasa hizi hapa ni baadhi ya comment za mastaa wenzie ambao walikuja kucomment kwenye picha ambayo aliposti Ben Pol. Inaonekana akiwa amefunga sala hivi, amevaa kanzu baada ya kubadilisha dini. Tukianza na Ommy Dimpoz, yeye ameandika Mabruk, Mabruk. Mkali wa hip hop Bongo Fid Q, yeye ameandika umeamua kujikuta Tyrese sio? Nikisoma comment ya mgombea mbunge wa Muheza Tanga Mwana Fa, yeye ameandika mashallah alhamdulillah. Na rais wa Bongo Flava Dullah Planet, yeye akaandika comment akasema mashallah, jina tu ndo hujasema shehe. Sasa kupitia EATV na EA Radio Digital tumejaribu kumtafuta Ben Pol ili aweze kufafanua zaidi kuhusu chanzo cha yeye kubadilisha dini, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kushika simu yake. Pia juhudi zetu tulizipeleka kumtafuta imamu mkuu wa msikiti huo, yani Sheikh Isa Othman Isa, ili na yeye atoe maelezo, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kumpata hewani. So hiyo ndio ilikuwa story ambayo ina trend kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube kuhusiana na swala zima la Ben Pol kubadilisha dini. Sasa watu wanajiuliza sana, nini kimemkuta Ben Pol mpaka amebadilisha dini? Na vipi kuhusiana na ile ndoa ya Anerlisa ambayo walifunga akiwa kanisani na siku kadhaa zilizopita walishare picha hizo wakiwa kwenye harusi? Na kama unamfuatilia Ben Pol sasa hivi hapo, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram hakuna picha yoyote sasa hivi ya Anerlisa, na ukienda kwenye ukurasa wa Anerlisa hakuna picha yoyote sasa hivi ya Ben Pol. Watu wanajiuliza shida ni nini kwa Ben Pol? Ni mapenzi au ni lifestyle tu ameamua kubadilisha au kitu gani ambacho kimemkuta hasa? Sisi tutaendelea kupa update zozote kuhusiana na hii issue ya Ben Pol mpaka kubadilisha dini. Kwa sasa I'm out. Mimi hapa naitwa Schneider himself. Asante kwa kulike, kusubscribe na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya EastAfricaTV.